Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kwa mara ya kwanza Rais William Ruto amemrushia kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga vijembe, ambapo Rais William Ruto anasema kwamba kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga amekuwa akimlaumu kuhusiana na safari zake za mara kwa mara katika mataifa ya nje. Kulingana na Rais William Ruto ambaye amezungumza siku ya leo, ameweka wazi kwamba yeye amekuwa akifanya safari hizo ili kwa manufaa ya wananchi wa kawaida, ambapo amesema kwamba safari ambazo amefanya nyingi sana zimeweza kuwasaidia Wakenya kupata nafasi ya ajira ughaibuni. Kulingana na Rais William Ruto, anasema kwamba yeye lazima aweze kuwakilisha taifa la Kenya kule nje na lazima aweze kuwasaidia Wakenya kuweza kupata nafasi za ajira katika mataifa ya ughaibuni. Kulingana na Rais William Ruto ambaye amezungumza siku ya leo, ameweka wazi kwamba sasa taifa la Saudi Arabia limekubali kuweza kuwaajiri Wakenya 2,000 wakiwemo madaktari ambao wataweza kusafiri kuanzia wiki hii wakielekea kule Saudi Arabia ili waweze kupewa nafasi za kufanya kazi katika taifa hilo. Na pia amesema kwamba taifa la Kenya linajaribu kila liwezalo ili kuwatuma wafanyikazi kule maeneo ya Ujerumani, na ambapo rais huyo ameweza kutetea ziara zake za mara kwa mara. Ikumbuke kwamba wengi wa Kenya wamekuwa wakisema kwamba Rais William Ruto amekuwa akifanya ziara ambazo hazijakuwa zikiwasaidia Wakenya na ambapo zinaharibu pesa za wananchi. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa Rais William Ruto anasema kwamba ziara zake katika mataifa ya nje ni ziara ambazo zinawasaidia Wakenya, kwani sasa kazi ambazo Rais William Ruto anawatafutia Wakenya ni kwamba huenda kila Mkenya ambaye atakuwa anapata kazi kule ughaibuni atakuwa analipwa zaidi ya shilingi 200,000. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe, na pia kama hujaweza kushare, naomba ushare, na pia uachilie comment yako pale chini.